Mmoja ambaye alinishawishi sana nije nigombee jimbo la Kigoma mjini. Huyo binti anafanya biashara pale soko Marungu. Yule binti, huyo binti ni alirekodi video, alirekodiwa video akilia, akilia akasema, Baba Levo rudi utuokoe, rudi utusaidie, wanatuvunjia vibanda vyetu, wanataka tuzalie hapa sokoni. Elelelele, aliongea maneno ya uchungu sana.
Yaani Baba Levo popote alipo arudi, tumechoka hizi kero. Baba Levo atuonee huruma. Baba Levo popote alipo atusikie, atuonee huruma. Wanawake tunaonewa. Mwanamke choka na hizi kero, anataka tuzalie hapa sokoni. Baba Levo aje, Baba Levo aje. Yaani Baba Levo mimi namkumbuka kwa vyote. Vyote vyote Baba Levo mimi namkumbuka. Kwanza alikuwa anatusaidia na wala Baba Levo hii shida asingeikubali itutokee hii shida. Baba Levo alikuwa yuko Liza, alienda kukaa jela Baba Levo kwa sababu yetu sisi.
Mmemsikia? Mmemsikia? Mkimuona ni binti mdogo sana, eh? Calm down, calm down, Tony. Mkimuona ni binti mdogo sana, eh? Lakini sauti yake ilipenya Dar es Salaam yote. Watu wakaniambia, Baba Levo, watu wako wanakulilia. Nenda nyumbani ukawasaidie. Unaitwa nani?
Naitwa Mwatumu Haraka Saidi.
Mwantumu. Nikasema kwamba nikija Kigoma nitamtafuta huyu binti ili walau nimpe mtaji wa kufanya biashara. Wewe unafanya biashara gani?
Nauza karoti, vitunguu, pilipili, hoho, nyanya na viazi mviringo.
Pilipili na hoho. Hoho ni shilingi ngapi? 100. Kwa hiyo nikimpa 500,000 inatosha. 500,000 eh? Mke wangu. Sasa mimi na mpango wa kumpa milioni 1 huyu binti. Lakini kwa sababu tuko hapa Kibirizi, hapa nitampa 500,000, alafu tukienda Mwanga sasa kwenye soko lake la jioni mbele ya wenzake nitampa 500,000 nyingine.